Mwami mbunge sio mbunge? Mwami mbunge sio mbunge? Kana mbunge diwani sio diwani? Wanaosema Mwami mbunge, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. ACT Wazalendo. Sasa ni nani anatoa maelezo? Nani anatoa maelezo ya watu hao? Diwani karibu.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Mheshimiwa kiongozi na mbunge wa jimbo hili, nikiwa kama diwani wa kata hii ya Kagera ambaye nasubiri kuapishwa, hawa unaowaona mbele yako ni sehemu ya wakazi waliovunjiwa nyumba zao huku maeneo ya Kisesi, na wakati wanavunjiwa nyumba zao walikosa maeneo ya kuishi, hawakupewa hata turubali na serikali ya Chama cha Mapinduzi, walitelekezwa tu, walitelekezwa tu mpaka dakika ya sasa. Hawa wako wanapanga, wanalipa kodi huku wakiwa na majumba yao. Wameamua kiongozi, kwa uchungu, miongoni mwao walienda kwenye mkutano wa Mama Samia, mwenyekiti wa CCM ambaye ni mgombea urais. Walimsikia Mama Samia anasema wale wote ambao wanadai fidia zao baada ya uchaguzi tutawapeni fidia zenu. Jamani, mimi niliwaunga mkono hawa walipokuja na kusema tumegundua yule mama anatudanganya, anataka tumpigie kura atutelekeze. Sasa tunakuja kuungana na Mwami. Mwambie Mwami atakapofanikiwa kwa uwezo wa Mungu, na wewe diwani ukifanikiwa, Mwami atusaidie haki zetu tuzipate. Hawa ni wa sehemu ya wakazi ambao nilikuwa nawaongoza nikiwa mwenyekiti wa mtaa. Naomba uwapokee kiongozi.
Asante sana. Kuna yeyote ambaye anahitaji kuongea?
Na mimi
Unataka kuongea mama? Haya, ongea.
ninasema Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Kwa kweli mimi hapa nimepanda hapa kuja kusema mambo niliyoyaona. Kipindi cha nyuma huyu Mwami Lowassa alikuja na mkutano kule Mwanga Center, kadi za CCM nikamkabidhi. Kama nimemkabidhi hizo kadi za CCM, je, mtanifikiriaje?
Haya, umekuja na hizo kadi za CCM?
Nilishamkabidhi yanazo.
Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sawa basi, viongozi watazungumza na wewe.
Alafu ya pili, tuka tunalala tunahangaika, hatuna makao, nyumba wamebomoa, hatujapata hata zamani hata chochote. Je, tufanyeje?
Tutawasimamia hilo, msio na wasiwasi. Kuna mwingine yeyote anataka kuongea? Mama karibu.
Mimi nimeamua kujiunga kwa sababu moja. Ni kweli kwamba kwa muda mrefu tumekuwa wana CCM, lakini sasa mimi kilichonisikitisha ni pale ambapo wakati kuna kampeni walikuwa wanakuja kukampeni wao wenyewe, wanatuambia kwamba swala letu litaisha. Baada ya kuwa wamemaliza kampeni, baadaye tuliona wao wenyewe ndio walikuja wakatubomolea. Nikasikitika sana kwa sababu kama kuna watu ambao walisikia mtu analia kwenye Radio Joy, ilikuwa ni mimi, kwa sababu nilikuwa na uchungu mkubwa. Baada ya kuwa nimejenga nyumba ambayo ilinigharimu miaka 5, naona nyumba yangu inabomolewa kwa sekunde moja.
Pole sana.
Kwa kweli iliniuma sana, mpaka sasa niko nahangaika. Kwa hiyo ndugu zangu wabunge na madiwani, hii ambao mnatu kampeni muwe mnasema mbele za Mungu mkiwa na uhakika kabisa. Kwa kweli tuko tunahangaika na tunaomba mtufikirie mahangaiko yetu, mtusaidie.
Pole sana. Asante sana. Pole sana mama, umeongea kwa uchungu sana. Nataka niwaahidi kwamba jambo hili tutalisimamia na mmeingia kwenye chama sahihi ambacho kinatetea maslahi ya watu, na tunawashukuru sana kujiunga na ACT Wazalendo leo. Wameshapigwa picha kwa ajili ya kiganjani.
Basi mtapigwa picha kwa ajili ya kupata kadi za chama, lakini tutashughulikia jambo lenu, fidia zenu tutahakikisha mnalipwa, na hiyo itakuwa ni miongoni mwa kazi zangu za mwanzo kabisa mara baada ya kuwa mbunge. Asanteni sana na washukuru sana. Watu wa Kagera, asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni kupambana tupate ushindi mnono, au sio? Asante sana, Mungu awabariki sana.